Tukiachana na taarifa hiyo, Rais Uhuru Kenyatta aliongoza taifa katika kuomboleza kifo cha aliyekuwa mwenyekiti wa kamati iliyovunjwa ya wataalam wa masuala ya kikatiba Nzamba Kitonga. Kitonga aliaga dunia jana jioni kutokana na kile ripoti zimesema kuwa mshtuko wa moyo. Marehemu Kitonga alikuwa mstari wa mbele katika kutayarisha katiba mpya ya mwaka 2010.
Wanasheria na nchi kwa jumla wanaomboleza kifo cha Nzamba Kitonga aliyeaga dunia akiwa na umri wa miaka 64. Kitonga anasemekana aliaga dunia kutokana na mshtuko wa moyo Jumamosi jioni baada ya kuhudhuria mazishi.
And this went down all the way to MCAs, senators, governors.
Alijipatia umaarufu wakati wa majadiliano ya marekebisho ya katiba ya nchi hii baada ya kuteuliwa kuongoza kamati ya wataalamu wa masuala ya katiba kama mwenyekiti ambaye aliwezesha kuratibishwa kwa katiba mpya ambayo kwa sasa inakumbwa na mjadala wa kufanyiwa marekebisho baadhi ya vifungu. Amekuwa akitoa maoni kuhusu mjadala unaoendelea wa ripoti ya BBI ambapo alipendekeza mfumo wa serikali ulio kwenye ripoti hiyo. Kwenye risala yake ya rambirambi, Rais Uhuru Kenyatta alisema kifo chake ni pigo kubwa kwa Kenya, hasa wakati huu ambapo nchi hii inajiandaa kwa marekebisho ya vifungu kadhaa kwenye katiba yanayopendekezwa kwenye ripoti ya BBI. Kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii, kiongozi wa ODM Raila Odinga alisema kifo chake ni pigo kubwa kwa juhudi za kuimarisha katiba ya mwaka 2010. Rais wa chama cha wanasheria nchini LSK Nelson Havi amesema ni mzigo na machungu ya kifo chake cha ghafla na ni pigo kubwa kwa chama cha wanasheria nchini. Caroline Kamau nikiripotia Darubini ya Channel 1.